Tuko hapa wazee wa Mbanga, naitwa Sudi Brown. Umeona niko na DC wa Insta mheshimiwa. Tupige story na mzee mwenzetu Kagere mwanetu yule.
Tupige kabisa. Unajua? Sawa.
Eh bwana. Mzee shida hapa amefikia ukwake.
Ndio tutajua, ndio maana ya kuja hapa.
Ndio tutajua
Maana ya kuja hapa tujue amefikia hapa.
Kabi.
Jua.
Mzee anaishi mkoa gani?
Kwa sasa muda huu Dar es Salaam.
Kwa sasa.
Sasa hivi kwa sasa hivi Dar es Salaam.
Muda huu yani mpaka yani kwa leo hivi ni mkoa wa Dar es Salaam.
Lakini kabisa kabisa wapi anaishi?
Si ndio?
Ah.
Ila sasa mkoa leo tokea ni mkoa wa Kagera. Bukoba, si kwa Bukoba.
Huko ndo kwake kabisa.
Huko ndo original yake. Ni mpakani kabisa.
Lakini yeye ni mkazi wa wapi hasa?
Yeye ni mkazi wa Bukoba.
Huko ni mzawa.
Ndio huko anaishi huko huko.
Ndio huko ambako anaishi. Hapa amekuja miezi 5 akimsaka Kagere ili aonane naye.
Hata sasa hivi katokea kule.
Unanielewa? Ehe, akiwa kule alifanya kwanza communication ili aweze kuonana na Kagere. Akitumia na message akamwambia sawa basi mimi nitakutumia nauli, lakini baadaye ya kutuma nauli mzee akaamua atafute nauli kwa namna yake aje.
Mlango ameshafungua.
Ndivyo ndio sababu ya yeye kuwepo hapa miezi 5.
Tukaribishe, tukaribishe.
Okay.
Tukaribishe.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hodi. Hodi. Okay. Tunafanyia ndani au mnataka kufanyia nje?
Kagere.
Kokote ndani, kokote.
Kokote sisi hatuna shida.
Ah! Yaani mule mule mara ba. Mzee, shikamoo.
Piskali.
Kwema.
Mambo dada?
Vipi hali? Kwema.
Safi. Aha.
Bwana mzee.
Ayo, shikamoo mzee wangu.
Hujambo?
Sijambo. Kwema kabisa.
Kwema.
Asante sana.
La.
Tumefurahi kukuona.
Kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Bwana,
Kabisa.
Tukae kochi kubwa ni?
huyu ndio mzee Katorogo
Tukae naye hapa.
Mzee Katorogo.
Tukae naye hapo au hapa?
au AKAK Baba Kagere.
Baba Kagere.
Ehe.
MK14. Yaani vile vile.
MK14.
Mule mule.
Unaona? Hata akisimama aseme atembee hapo unaweza kaona yani anavyo
Alafu
Mimi nikimuona ni vile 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 mwenzangu.
resemble. Ni vile vile.
mule mule.
Kaa pale breeze basi.
Sasa tunasema
Alafu kingine unajua nini DC umeona? Ndevu za umu hawanaga, yani wako nazo za chini huko. Ushaelewa yani kwenye mashavu hamna?
masharubu hawana.
Kaa chini tuongee na mzee.
Hawana. Sio masharubu haya zinaitwa nini?
Sawa.
Mushroom.
Ni mushroom
Mushroom eh?
Tunaziita mushroom.
Ziko kwa chini hapa.
Mzee kwanza shikamoo. Kaa hapo breeze.
Hujambo?
Tukae kochi kubwa DC.
Tukae hapa mzee.
Tafuteni mahali ambapo mnaweza mkakaa, mnavyopenda nyinyi. Tafuteni.
Mbona tukae hapa kwenye kochi kubwa? Mimi sawa.
Mbona unataka kurelax DC bwana?
Sawa mzee, tukae hapa basi. Tukae hapa.
Na?
Tukae hapa. Breeze kaa kule. Kaa upande ule basi.
Okay. Sawa sawa.
Mzee akae kati tuongee naye kidogo.
Mzee Mshua kaikati. Mshua bwana, sisi tunafurahi kwanza kukutana na wewe namna hii.
Sasa.
Umeona ni muda mrefu.
Ndio.
Leo yani tunasema bwana inabidi tuonane na mshua wetu, inabidi tuonane na mshua wetu.
Kabisa.
Asante sana.
Sawa sawa, na tukawa tuna
Sisi tunaitwa Wazee wa Mbanga kwanza tujitambulishe.
sawa.
Tunaitwa Wazee wa Mbanga kutoka Clouds TV.
Hamna shida.
Aha.
Hii ndio show namba 1 kubwa East Africa.
Yes. Show namba 1 ya TV ya burudani Afrika Mashariki ni inaitwa Wazee wa Mbanga.
Sasa.
Watangazaji wake ni DC wa Insta Mwijaku pamoja na Sudi Brown. Wakati tuko njiani Mshua, tukawa tuna mjadala mimi na nani hapo DC kuhusiana na wewe, umeona DC akawa anasema kwamba bwana mzee wetu ilikuwaje kuwaje mpaka hapo wame nani, yani mpaka mtoto akapatikana, umeona.
Sasa.
Akaniambia kwamba wewe ni ulikuwa rubani enzi hizo.
Nilikuwa rubani. Hamna, sikuwa rubani.
Ulikuwa rubani.
Ilikuwaje ulikutana na mama yake? Hilo ndio kubwa, tuanzie huko.
Ulikuwa unafanya shughuli gani labda?
Kwanza nijitambulishe.
Anaweza kupunguzia sauti kidogo.
Mimi kwa jina naitwa Vedasto Katorogo.
Vedastus Katorogo.
Vedasto Katorogo.
Okay.
Nazaliwa Bukoba, kata ya Kanyigo, wilaya ya Misenyi.
Mwaka gani?
Nilizaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 1990. 1960.
60. Sawa sawa.
Kwenye vita baada ya kipindi kile cha uhuru 60.
60.
Baada
61 ndo tumepata uhuru.
Uhuru.
sio kipindi wewe umepigana na nini?
Mwaka
Umepigana na Nduli Idi Amin.
Ndio sasa ndio mimi sijuzi tu.
Kweli.
Mwaka ilikuwa mwaka 89.
89. Kwa hiyo kaja 60.
Yaani yeye aliingia
No, ilikuwa 79.
79, 79.
79. Yeye aliingia.
Aliingia 70 na Aliingia 74, 72, 72 wakati anaingia Uganda, wakati kwenye madaraka. Na kwenye aliingia kwa nguvu, kibavu.
Ehe.
Baada ya kuzaliwa ukakulia huko huko mkoa wa Kagera.
Mimi nilikulia kule. Nilikulia kule. Baadaye nilisomea Kigarama shule ya msingi Bukoba, Kanyigo.
Bukoba.
Baadaye nilimaliza mwaka 75 shule ya msingi.
Okay.
Sikupata nafasi ya kuendelea na sekondari. Mwaka 78 nilienda Dodoma nikajiunga na idara ya maji, uchimbaji visima. 84 nilivyokwenda nyumbani 74 75 nikakutana na kuna dada mmoja wa Kiganda alikuwa ametembelea maeneo ya kwetu. Alipotembelea pale nikakutana naye, alikuwa amekuja kumtembelea rafiki yake. Walikuwa wanafanya sijui biashara kule, kwa sababu sisi tuko mpakani Uganda na kwetu ni jirani.
Yeah, ni jirani sana sana kule sana.
Sasa walikuwa wanafanya biashara, ikabidi waje kumtembelea. Alikuja nao mabinti wawili wa Kiganda, ila mimi nikawa na mahusiano na binti mmoja wa Kiganda.
Hapo ulikuwa hujaoa au uko tayari?
Nilikuwa bado, nilikuwa sijaoa.
Bado hapo ndo damu inachemka. Ndio katoka Dodoma. Wewe vipi unataka hapo ndo katoka Dodoma.
Nilikuwa bado sijaoa,
Damu katoka Dodoma, idara ya maji.
Katoka Dodoma,
Damu inachemka.
nilikuwa bado sijaoa.
katoka kashuka na kitita.
Nilikuwa bado sijaoa. Baadaye baada ya mwezi mmoja yule dada akasema naweza nikawa najisikia vibaya, nikawa naweza nikawa na mimba. Nikamuuliza unajuaje? Akasema kwenye siku zangu siingii. Baadaye kitu hamna.
Enzi hizo hamna P2.
Hamna hizo.
Sasa baadaye mimi nikamwacha. Nikamwacha yuko na rafiki yake pale, unajua ujana. Nikarudi
Dodoma.
kwenye shughuli zangu Dodoma. Nilipokuja kuulizia wakasema walishaondoka au mabinti.
Wamerudi?
Sasa sikufuatilia sana, unajua tena.
Na hakuwa amekuachia address yoyote.
Nikakaa hamna, yani si ni ile vya kupita tu. Unaona?
Najua hit and run wanaita.
Unaona?
Yaani unapita unaamka.
Hata wewe unaweza hivyo. Sio nasema ni wengi wanaofanya hivyo kwamba
Wengi mno. Mimi
Wengi.
unapita
nakuunga mkono hiyo, wengi.
Wewe DC ishatokea?
Yaani wanaopita hit and run.
unapita.
Ah, wewe mwenyewe umeshapiga. Kwa ujana wako.
Sasa mbona unanisingizia?
Ah, wote vijana, hakuna kijana ambaye hajapita.
Wewe jisemee wewe. Jisemee wewe bwana.
Wewe hujapita?
Kwa hiyo tukawa tumepotezana hivyo.
Okay.
Miaka yote hiyo nikawa simjui Kagere wala sijui alizaliwa wapi, lakini baada ya kusajiliwa hapa Tanzania Simba, nikamuona huyu anaweza kama mwanangu, kwa sababu nilipomuona kwenye TV na washabiki wengine wakaniambia kwamba bwana, hii ni damu yako hii.
Kwa nini?
Na mimi nikakubali, nikasema ni kweli, kwa sababu niwahi kutembea na Mganda na yeye anazaliwa kule, inawezekana.
Baada ya kumuona ndo kamuona
Baada ya kusajiliwa Simba sasa.
Ndio nikamuona na washabiki wakasema kwamba yani hii sio bure.
sajiliwa simu.
Nani mtu wa kwanza unamkumbuka alikwambia sio bure?
Ni wengi sasa siwezi nikawakumbuka. Lakini ni hivyo. Na mimi nilivyofuatilia nikaona ni kweli, inawezekana ni kweli. Kwa sababu kama nazaliwa Uganda, inawezekana. Nikasema ngoja nimfuate.
Kaanza kumfuatilia.
Kafuatilia, nilivyokuja kwanza niliulizia kule nyumbani mara ya kwanza, wale alipofikia walishafariki.
Alipofikia wapi yani?
Mama.
Pale mama yake alipofikiaga walishafariki. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Fausta, mwingine Raheli, baba yao alikuwa anaitwa Mzee Joel Shengoma, naye alishafariki.
Aha. Na hao watoto pia wamefariki.
Watoto wenyewe wengine wapo, lakini walikuwa bado wadogo. Walikuwa hiyo isha haijui. Walikuwa haijui.
Miaka hiyo 60 70 80.
Sasa nilipofuatilia nikasema ngoja niende Dar es Salaam nimuone huyu. Maana nasumbuliwa sana. Kagere.
Yaani unasumbuliwa na watu au roho yako inakusuta?
Na hata watu wananisumbua kero. Kwangu bwana inakuweje yani huyu mtu Mbona unafanana hivi
Kila kitu.
kila kitu?
Sasa nimekuona hapa, nilikuwa na kuinua makusudi hata mtembeo wako.
Yani
Tuone unavyotembea vile.
Na tutafuteni mpira tumpe hapo kidogo.
nikasema ngoja niende. Nikatafuta nauli nikaja Dar es Salaam. Mtu wa kwanza kumuona alikuwa team manager Abbas. Nikasema bwana Abbas, mimi nimekuja kumuona Kagere. Kagere inawezekana ni mwanangu, nimekuja kumuona. Nisaidie kwa hili. Akasema Kagere sasa hivi wameenda mapumziko kidogo. Labda akirudi. Angekuwepo hata leo mungeenda kumuona, lakini kwa sababu yupo basi ngoja tusubiri arudi. Alivyorudi alienda kumuona Kagere yeye mwenyewe. Jibu nilipomfuatilia akanipa jibu alilonipa ni kwamba Kagere yeye alisema hivi, Tanzania hana ndugu. Ndugu zake wako South Africa. Unaona? Nikaona jamaa wengine wawili ambao wako karibu na Simba. Wengine anasema awapi uwazi, anamwambia ngoja nikakaulizie nyumbani. Mwingine anamwambia nataka maelezo ya huyu bwana. Maana wameshafika kama watatu sasa, mimi sijui hilo. Basi mimi nikaona hili jambo nilipumzishe kwanza. Nikapumzika kwanza ndio nikaanzisha tena. Kaanzisha.
Ulipumzisha ili kusikilizia feedback itakuwaje.
Nikaona kwamba sasa hapo nilianzishe tena sasa niweke kwenye vyombo vya habari ili labda wanaweza kanisaidia. Mimi Kagere sina ubaya naye.
Ni damu yako.
Kagere nampenda. Na kama ni damu yangu, mimi nataka nipate ukweli. Na ukweli kama inawezekana kupima, tupime.
Mzee, kabla hujaendelea, sasa hivi una watoto wengine wote au una mke?
Nina watoto wengine wawili.
Wawili wako Bukoba.
Wa kiume
Kiume na kike.
Wa kiume na kike.
vipi, umewafanana au
Wako Bukoba. Hatujafanana.
Hamjafanana kabisa. Wao wako Bukoba wanafanya shughuli gani?
Hapo wako na mama yao tu.
Na mama yao. Mama yao mko sawa, mko wote.
Sasa hivi tulishaachana watoto.
Mmeshaachana. Sasa mtu akijitoa
mliachana? Kwa nini?
Yaani sasa hivi yuko Bukoba mjini ana watoto wake basi.
watoto lakini unawasiliana watoto.
Hamna shida.
Wana umri gani?
Mwingine ana miaka 18, mwingine miaka 15.
Sawa sawa.
Sasa kitu roho gani inakupa wakati mgumu? Yaani roho gani inakuuma, inakupusha useme lazima nijue nionane na mtu wangu Kagere? Ni kitu gani kinachokupush? Kwa sababu kila mtu binadamu anaweza akasema lake. Wengine wanasema binadamu wapo watatu watatu, wawili. Kwa hiyo inawezekana mzee anataka kutambana. Yaani kitu anataka kutambana chaki, umeona?
Chaki. Sasa tatambaje na chake, kwani mzee mwigizaji bwana, DC bwana?
Kule sio mpunga kule, sipo hela nyingi, Kagere alipo hela nyingi na Simba.
Sasa mimi si kwa Kagere, mimi si kwamba namtaka kitu. Kagere mimi ninachotaka kujua kama ni mwanangu basi. Si basi mimi ya kusema kwamba eti iko sawa na mali, mimi kusipo.
Yaani ujue tu mwanao tu basi wacha. Wewe unataka ujue tu.
Kwa sababu Mshua na mali zake pia.
Yes, kama na mali basi za kwake, kwani nimtafutia mimi? Sijamtafutia mimi, hizo za kwake.
Maanake kumekuwa na minong'ono, watu wanasema bwana mzee kashtukia mkataba mpya wa Kagere, hela anazosaini ni nyingi sana, kwa sababu tu umefanana naye akasema hapana, wacha na mimi komalia niende na hiyo chaki.
Siko hivyo mimi.
Hauko hivyo?
Hamna. Mimi na mimi na vya kwangu.
Sawa sawa.
Kama mimi umri huu nilipofikia simtegemei Kagere. Kagere yeye ana vya kwake na mimi na vya kwangu.
Ndio.
Mimi ninachotaka kujua kama je ni mwanangu au
Na kama sawa, kama mwanao then what? Kwa sababu kama ndio umeshagundua ya mwanao.
kama ni mwanangu basi najua ni mwanangu na dunia yote ijue hivyo au Tanzania wajue. Kama ni mwanangu basi.
Kwamba Kagere sio
Au
Sio Mnyarwanda, ni Mtanzania.
Mnyarwanda, sio Mganda, Mtanzania.
achukue uraia huko aisaidie Tanzania, ama sivyo?
Basi ninachotaka ni hicho.
Aisaidie Tanzania, aje kuchezea Taifa Stars.
Aje kuchezea Taifa Stars.
Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida.
Hapo nimepapenda.
Kwani Mshua wewe umewahi kucheza mpira?
Mimi sijawahi kucheza mpira, siujui kabisa.
Kabisa kabisa. Dandana huwezi kupiga?
Mimi sivijui mimi.
Sudi kwanza uko mbele sana. Niambie tabia ya mama yake Kagere ilikuwaje? Alikuwa mkorofi mama yake?
Kagere sikukaa naye sana.
Mama yake, tabia ya mama yake.
Sasa sikukaa naye sana kujua kwamba yeye alikuwa mzuri. Alikuwa ni mzuri. Hana shida.
Yukoje? Ni mcheshi, ni mtu wa kuongea?
Yaani vibaya sana, tena alikuwa anajua Kiganda.
Na by that time wewe uko naye alikuwa na umri gani na wewe ulikuwa na umri gani?
Mimi umri sikumuuliza, lakini sasa alikuwa unajua tena miaka ile, mimi nilikuwa na miaka 24.
Okay.
Sasa yeye sikumuuliza kwamba una umri kiasi gani.
Na pia wanaume
Lakini alikuwa anaonekanaje? Kakupita au alikuwa mdogo?
Mimi nilikuwa nampita.
wako wanampita.
Ulikuwa unampita. Na kwa kile kibende ambacho ulimpa inaonekana ni cha kwanza au tayari alishakuwa na mtoto?
Sasa mimi sikumuoji.
Jamani msicheke.
Mimi sikumuoji.
Au kumoja.
Hamna.
Ukikutana na mtu unajua kwa sababu huyu ana mtoto huyu.
Yaani alikuwa bado.
Alikuwa bado mbichi kabisa.
Alikuwa bado.
Okay.
Kwa Kagere kwa
Na Kagere anakuwa mtoto wa kwanza kwake na kwako.
Na kwangu.
swali lingine mimi nataka yule binti alivyotoka Uganda kuja huku alikutana na rafiki yako ambao ni mtu wa Bukoba. Na wewe ndio ukajipata nafasi ya kukutana naye yule, si ndio? Nataka kujua wakati ule yeye yule binti alikuja mwenyewe au alikuwa na rafiki yake pia, ili tukipata nafasi sisi kwa sababu niki ili tunataka tukamtafuta binti yuko wapi tujue, au Rwanda.
Twende Uganda tuende mpaka nani Rwanda.
Sasa mtamjua.
Ndio wewe ndio tuturahisishia.
Mtamjua sasa mimi walikuja wawili sasa sikujua nani, sikuchukua majina yao.
Alikuja mwenyewe kwa alikuja na rafiki yake? Na huko alikuja kufanya nini Bukoba?
Wenyewe walikuja tu kutembea.
Sio alikuja sio kuja kuwekeza.
Si majirani kuwekeza nini?
Si unajua kipindi kuna mabinti wanaweza kutoka Kenya kuja huko sasa Tanzania bwana wako vizuri.
Kule kulikuwa
Wanalipa vizuri na nini?
Wanalipa vizuri.
unajua kule kulikuwa na biashara. Kwa hiyo walikuwa ni mzunguko, yani kwamba mwingiliano. Unachukua hiki hiki unapeleka kule. Basi.
Sawa sawa. Na kwenye kuchomoka huko, yani mkiwa pamoja na mwanamke ambaye unahisi ndio mama wa Kagere, mlikuwa mnakutana katika mazingira gani? Kwenu, kwake, loji au
Hamna. Yeye si alikuwa amefikia kwa mtu.
Kwa hiyo uko unamfuatia kule kule.
Na mimi nilikuwa namvizia hapo hapo.
Alafu unampeleka kwako, si ndio?
Kwangu mimi kwa sijajenga, sasa nitampeleka kwa baba.
Kwa hiyo yani mlikuwa mnakutana. Kwa hiyo ngoja. Hapo umenisaidia vizuri. Kwa hiyo mlikuwa mnakutana kwa chumbani kwa rafiki yake.
Basi.
Rafiki yake anawaacha, anatoka anawacheni.
Ndio hivyo sasa.
Okay. Sawa sawa.
Na swali lingine. Wakati yule binti alikwambia mjamzito na baada ya kupotea, ilikuwa haikukliki kichwani mwako upate muda umtafute ujue ukweli wote?
Sasa kipindi hicho hata mahusiano ilikuwa hamna na wameshaondoka sasa, kwa kweli ilikuwa sio rahisi.
Okay.
Ilikuwa ngumu.
Lakini ndani ya moyo wako ulikuwa unajua sasa una damu yako ipo Uganda.
Nilikuwa najua yaani huyo nilikuwa namfikiria. Lakini sasa kule kuwasiliana sasa ilikuwa yamepotea.
Mawasiliano. Sawa sawa. Na wewe umewahi kurudi kazini Dodoma.
Na kwa nini au ulikuwa unamtreat vibaya mama yake Kagere?
Nilikuwa nimerudi.
Kwa sababu haiwezekani baada ya kupata ujauzito kukwambia wewe ukakimbia naye akaondoka asikutafute. Au ulikuwa mkali?
Na mimi ni mpole.
Sasa ilikuwaje alivyokuambia mjamzito akaamua?
Usiseme amekimbia, usitumie hilo neno DC.
Sasa na yeye uweze ukajua na yeye.
Usiseme amekimbia. Mshua kukimbia.
Mwanamke alirudi. No, mwanamke alirudi Uganda na yeye akaondoka akarudi.
Sasa wewe
Yeye aliambiwa mjamzito.
lakini hakukimbia, aliwahi kazini.
Bwana mzee, mwanamke alipokuambia mjamzito
Sasa yeye mimi si nilimwacha pale.
ukaondoka zako.
Mimi nikaondoka nikaenda kazini. Sikuwa nimebana.
Na hukutaka taarifa naye.
Sasa taarifa nilikuja kuulizia wakasema wameshaondoka pale pale sehemu walipo.
Yes, ndio.
Sasa nikafikiri sasa nikafikiri watabaki lakini wakaondoka.
Na wewe labda ulijua watatia kambi muda mrefu.
Na hukutaka kufuatilia kabisa, hukutaka.
Sasa ningefuatilia wakati hata sijui anakoishi.
Na hukutaka labda kuwa naye kuishi naye Dodoma?
Hamna, nilikuwa sijafikiria kuoa.
Lakini ilikuwa ni pisi kali. Au?
Nini?
Anasema yani ile nani huyo mwanamke ambaye ulikuwa naye ilikuwa ni pisi kali?
Kwa sababu
Alikuwa mkali sana.
alikuwa mzuri. Mzuri sana.
Na ndio maana nikamchukua.
Sawa sawa.
Kabisa. Na Sudi nikwambie kitu kwanza. Mzee ametoka Bukoba. Bukoba sifa yao kubwa huwa lazima wachague. Yaani Bukoba hawezi kukutana tu na mtu hivi, lazima aweke vigezo na sifa zake.
Vigezo na masharti kuzingatia.
Kama mpaka kamchukua unajua na vigezo na sifa. Nataka uniambie yule binti wakati mkikaa mamake, kwa sababu kuna vitu naviona kwa Kagere, naviona kwa Kagere, yule binti alikuwa anapenda kula nini? Zile siku alizokuwa chat alikuwa anapenda kula nini?
Sikula ndizi na samaki.
Naona? Na ndio Kagere chakula anachokipenda.
Ndizi na samaki. Na kweli umejuaje DC?
Umebahatika kufuatilia? Mimi ni mshabiki wa Simba. Ni mshabiki wa Simba.
Mimi sijafuatilia lakini
Hujawahi kubahatika kuongea naye hata kwa simu namba yake?
wakati niko Ngara niliongea naye nikamwambia nitakuja Ngara nani Dar es Salaam. Lakini sasa nilipofika huku yeye haonyeshi kwamba upendo na mimi.
No, aonyeshe upendo na mimi ikabidi nifuatilie hili.
Na baba
Sawa sawa. Na ukimwangalia ama kwa kumfuatilia kama mcheza mpira, kuna tabia ambazo labda unaona amezirithi kutoka kwako?
za kwako kabisa.
Kwangu yeye nafikiri ni kipaji alipewa. Kwa sababu mimi sichezi.
Anasema tabia.
Kuna mwendo, tabia, jalisi tabia yote. Mfano tabia hiyo uliyokuwa nayo hiyo.
Tabia ya upole anayo. Sema tu ni gaidi lakini ni mpole, ni mwelewa kama mimi.
Wewe ni mwelewa mzuri.
Umesema sema ni mpole, sema tu ni gaidi.
Sasa kama hataki kunielewa sasa
Hataki kusikiliza.
kusikiliza baba sasa ni gaidi.
Babake. Na juzi ulivyokuwa unamwangalia, juzi mtoto wako aliumia, uliona?
Aliumia ndio.
Vipi?
Ulijisikiaje?
Ulijisikiaje?
Nilisikia vibaya sana.
Roho iliuma eh?
Sana. Kwa sababu hata mimi nitamani kwenda lakini basi hamna jinsi.
Na sasa hujaribu kwenda kumjulia hali kwa sababu alitoka damu nyingi.
Sawa sawa.
Mimi nikasema baba yake Kagere kama anatazama mpira na mwanae damu zinazomtoka hivi, atakuwa kwenye hali gani mzazi?
Kama hajaonyesha upendo kwamba niende, taendaje kirahisi rahisi?
Baba, kwa sababu wewe lazima, kwa sababu wewe ulimkimbia, ulimtelekeza mama yake ukaenda Dodoma.
Mimi sijamtelekeza.
Kwa lazima pia nawe uhangaike.
Sikumtelekeza mimi.
Akumtelekeza.
Sasa mwanamke alivyokuambia mjamzito ulichukua effort gani?
Mimi sikumtelekeza kwa sababu sasa mimi ningemuona wapi?
Ngoja, alikwambia mjamzito. Ulituambia mwenyewe hapa kabla hujaondoka Dodoma. Yule mwanamke akwambia sijaziona siku zangu.
Ndio, lakini
Sijaziona siku zangu.
alisema nahisi inaweza ikawa hivyo.
Ulifuatilia sasa?
Nahisi
Breeze, nisikilize basi.
Fuatilia mpaka wapi?
Sawa mzee, nimekuelewa. Unapokuambia nimehisi sijaona siku zangu, inabidi wewe ufuatilie. Ujue
unafuatiliaje?
Sasa unafuatiliaje?
unafuatilia bwana, kabla sijaondoka hapa ngoja tuhakikishe twende hospitali, nikupime nijue hapa kabla naondoka unakuwa kwenye hali gani. At least hata mama angesema kweli baba Kagere anaonyesha upendo, amebana na kazi. Hata kesho kiumbe kilivyokuja kile ambie Kagere, baba yako wakati mimba imeingia alinitreat vizuri sana. Nakwambia kama unaenda Tanzania jua kuna baba yako. Lakini kama ulimtreat mama yako vibaya wakati wa ujauzito ukakimbia ukaona kazi bora kuliko kitu alichokibeba pale, pengine alimwambia kuna mtu yupo Tanzania ukutana naye achana naye, uone hicho.
Huwa wanakosea watu.
Hapo umeongea mwanaume.
Na ndio na maana nasema hivi, kama nilimkosea Kagere, naomba nisamehe.
Hapo umeongea kiume. Ndio, ongea vizuri sana. Mpe kwanza.
Sawa.
Mwambie Kagere mwanao.
Kagere kama nilimkosea, naomba nisamehe. Kwa sababu hata kwenye maandiko yameandika hivi, samehe mara 70.
Yes.
7 mara 70.
Nafikiri labda usitumie neno kama nilimkosea, kwa sababu naturally inakuwa ulimkosea cause yani kwa mtoto ile kuhisi kwamba baba hayupo, yani kile kitendo cha kuto kuwepo mzazi yeyote kuto kuwepo, uwaga ni uwaga kwake anahisi kwamba tayari amekosewa.
Hayupo tayari kwake ushamkwaza. Kuelelewa na mama tu tayari.
Sawa.
Kwa hiyo nisema tu mwanangu, naomba unisamehe.
Labda utumie neno
Pengine nilikosea kupitia mama yako.
Mi naomba nisamehe Kagere. Kwa sababu hatukuwasiliana, tukawa tumepotezana, naomba nisamehe.
ndio
Naomba nisamehe kwa hilo.
na mama yake kama anakusikia hapa.
Mama yake naye kama ananisikia, naye naomba nisamehe kwa sababu hatukuweza kuwasiliana, akawa amemlea Kagere mpaka Kagere amekuwa.
Na alimlea mwenyewe.
Sawa sawa.
Alimlea mwenyewe.
Na uko tayari labda kubadilisha dokumenti zako za urithi ili na Kagere ukamrithisha shamba au nini?
Hapana.
Ikibainika kwamba ni mwanangu, namrithisha.
Uko tayari?
Niko tayari ndio.
Na mimi nimependa kwanza umesimama kama baba, umesimama kama mwanaume, umetuwakilisha vizuri kwa sababu kukosea kupo. Jambo moja nataka kujua kutoka kwako. Endapo Kagere ni binadamu.
Sawa.
Binadamu anaweza kawa na wasiwasi hivi, usifikirie labda amekaa ukajua naye yupo na mafaa.
Amerelax, yani anawaza.
Na lazima naye atakuwa anawaza, anamuuliza mama, anauliza ndugu, jamani vipi huyu?
Sawa.
Lazima atakuwa hivyo kwa binadamu wote.
Labda lazima imemchanganya kidogo.
Mmemchanganya. Endapo ndugu atacooperate, watakubali bwana, kweli huyo baba yako, kitu gani utapenda kumfanyia mwanao wakati mdogo, wakati anazaliwa hukubahatika kumfanyia? Sasa hivi kitu gani utakuwa proud, utapenda umfanyie mwanao ili uwe sehemu ya yeye mafanikio yake, useme bwana mwanangu, japo sijakulea utotoni, lakini kwa sasa hivi naomba nikufanyie hichi. Kitu gani utapenda? Na Kagere hapa sasa anaangalia, ni mtazamaji mzuri Kagere wa Clouds TV, mzuri sana, hasa kipindi chetu
Kitu cha kwanza nitamfanyia sherehe. Nitamfanyia sherehe
ya kimila.
ya kimila.
Inafanywaje hiyo sherehe?
Sherehe. Sherehe si unakusanya watu, unawaalika. Nilibahatika kuzaa mtoto nje. Kwa hiyo leo Nataka nimlete muone. Ngoma zinapigwa.
Ndio hivyo taratibu.
Watu wanakula, wanasaza.
Hiyo ni kwa mujibu wa kabila gani?
Wakiaya.
Wahaya, okay. Hiyo safi hiyo hiyo.
Na hiyo nimependa.
Na hapo unachinjwa mbuzi wangapi hapo?
Mbuzi hata watatu au wanne.
Sio mchezo.
Kwa sababu jamani, huyu ni mgeni ameletwa. Tena hajazaliwa humu. Wengine tena sio unanunua na wanakupa tu.
Sawa sawa.
Sasa hapo nimependa.
Okay.
Tabia gani mbaya ulikuwa nayo kipindi kile hutaki mwanao Kagere aje aifanye, ambayo wewe kwako sasa hivi inakuumiza? Tabia gani hapa unaambia mwanangu mkubwa, mimi tabia ambayo kwangu inaniumiza usiifanye, ipi? Na wewe unapo unamwambia mtoto wako na aisikie Kagere.
Mimi sina tabia yote mbaya.
Asi hiyo ulitembea na mama yako ukamkimbia.
Kwa hiyo sasa hiyo
Alikuwa hajaoa.
Wewe bwana hajakimbia bwana, usiseme hivyo.
hamna. Mimi sina tabia mbaya. Kwa hiyo na Kagere anifuate mimi.
Kwa naye Kagere naye
Hana tabia mbaya.
Hiyo si ilipita tu ya kumzaa Kagere.
asi ndio mwambie, ndio utake irudie, ndio hiyo ndio nataka umwambie asije akaifanya yeye hapa Tanzania, naye akatuachia mtihani.
Sasa na asifanye.
Ndio mwambie hapo mwanangu Kagere.
Kagere mwanangu usifanye hiyo.
Usifanye huko maana unacheza mpira superstar huko.
Kwa hiyo usifanye.
Tulia. Sawa sawa.
Kwa sababu ni mkubwa, ujue Kagere ni mkubwa, anakupiga kwa kila mtu anaomba kumshika tu mkono hivi.
Sawa sawa.
Kweli kweli. Mshua wewe umefanana nani kwenye ukoo wenu?
Mimi kwa kweli mimi nimejifanana.
Okay.
Huko mwenyewe.
Ni mwenyewe tu.
Hata wazazi wako ukoo umefanana nao?
Nimefanana mama.
Umefanana mama. Okay. Lakini hakuna ndugu yako mwingine ambaye mmezaliwa na kwa mama mkawa mmefanana?
Tumefanana kidogo na kuna dada mmoja hivi anaitwa Rose.
Dada yako.
Mdogo wa mwisho.
Mmefanana.
Wewe tumefanana.
Na watoto wa Rose vipi? Wamefanana na wewe?
Bado hawajafanana na mimi.
Na
Maana nataka kuangalia hapa labda pengine kuna kwenye ukoo wenu kuna mtu mwingine pia kama Kagere.
amna, huyu mzee yuko mwenyewe. Na nini?
Mfanya hivi Mshua, fanya hivi. Ya jicho moja ile kama ya Kagere.
Hivi hivi. Mwenyewe.
Mwenyewe.
Niangalie na mimi huko. Ah.
Alafu ile unapiga hivi, alafu ukisimama hivi baada ya kushinda goli ile.
Zote atazifanya. Yaani Kagere mtupu. Yaani Kagere mtupu, mtupu. Yaani umejizaa pale
Copyright.
duniani. Bwana, hivi ukitembea barabarani mkoani ulipokuwa Bukoba huku haupati usumbufu wote?
Nakwambia ndio, yani usumbufu wa vibaya, yani vibaya.
Baba Kagere.
Kagere, yani jina langu lishakufa.
Katagira imekufa.
Mimi siitwi Katorogo. Naitwa Baba Kagere au Kagere.
MK14. MK14.
Kwanza hata wanafunzi wakitoka darasani wako mapumziko wananifuata nyuma. Kagere, Kagere, Kagere mpaka natoka nafika dukani umesimama.
Kagere Kagere.
Kagere.
Huo kweli usumbufu lazima usafiri uje Dar.
Sema uzuri ndio kutembea.
Eti.
Uje ukutane na Kagere mwenyewe.
Yaani lazima usafiri uje Dar, lazima.
Kero
Lazima kero imekuwa kubwa na ungekufa
imekuwa kubwa.
Watu wanataka kupiga picha na wewe.
hivyo.
Yani kila mtu.
Kweli?
Na sio tutapiga picha naye lazima, lazima.
Sasa. Wakati wewe endelea kuongea mimi nipige picha huko.
Ni nani neta ile jezi yangu ile.
Unajua una kailete ya MK14 kabisa ile ile.
Kagere!
Ilete huko.
Umechukua 14.
Wewe ngoja ilete.
Na nataka uniambie sasa. Sawa, yote yametokea. Kwa sababu tunapoelekea tunaenda kukutanisha sisi na Kagere. Sisi kama sisi wazee wa Mbanga. Lazima kukutanisha na mwanao. Mwanao akisema baba, mimi nilivyokuona tu haina haja ya DNA.
Sawa.
Haina haja ya DNA.
Angalia huko ADC.
Yeah.
MK14.
Kagere!
Bana, hii ulikuwa na Bukoba?
MK14!
Ulikuwa na Bukoba?
Meddie Kagere.
Yeah.
MK14. Terminator.
Terminator.
Nani alikudesignia hii?
Unasema?
Nani alikudesignia hii mzee? Mzee kweli una mapenzi ya dhati na mwanao. Una mapenzi ya dhati. Yaani mapenzi ya dhati sana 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 sana.
Eti.
Sawa sawa. Hivi
Mwambie neno, ngoja. Mwambie neno viongozi wa Simba hapa. Mo Dewji, mwekezaji mkubwa wa Simba hapa anakuona sasa hivi.
mwambie na CEO wa Simba Babra.
Babra CEO wa Simba, CEO wa Simba anakuona hapa, unawaambia nini? Anza na CEO, anza na mwekezaji Mo Dewji.
Hadi kwa Haji Manara pia.
Hadi kwa Manara unawaambia nini huku umeshika jezi yako?
Mimi kwa kweli napenda kuwashukuru kwa uongozi walionao na
Kwa kumpokea vizuri mwanao.
kwa kumpokea vizuri Kagere.
Na nawashukuru sana na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awabariki.
Na toka lini na wewe sasa hivi umekuwa mshabiki wa Simba au baada ya mwanao kuja?
Mimi nilikuwa mshabiki.
Ulikuwa mshabiki?
Wa Simba. Hapo Simba akakuletea na mwanao pale pale.
Kwa Kagere amekuja kukupa heshima zaidi, kukufurahisha, na alijua unachokipenda.
Nikafurahi sana. Sana. Na sasa hivi heshima ninayo. Sana.
Nini unayo?
Heshima.
Heshima kwa sababu ya Kagere.
Mtaani eh? Sawa sawa.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Kabla hatujafanya mambo yetu.
Mimi napenda kuwashukuru. Sina mengi ya kuongea. Ila namuombea mwanangu na wachezaji wenzake. Mungu awape afya njema, awape nguvu, waendelee kucheza kwa sababu mchezo unataka nguvu.
Sure.
Mchezo unataka nguvu kwa sababu unakimbia. Nawaombea.
Sawa sawa. Amin.
Twende Zanzibar nini? Twende Zanzibar nini mzee?
Kwenye game?
Kwa sababu Simba sipo wameenda Mapinduzi Zanzibar leo.
Okay.
Twende weekend.
Kili twende naye nini mzee? Kwenye game moja kwa sababu Simba wanacheza acha nafikiri anacheza na Jumamosi na Jumapili wanaweza kucheza.
Sawa. Sawa, tuahirishe Arusha twende Zanzibar.
Twende Zanzibar, twende na mzee Zanzibar.
Sikia. Yes, nataka hapa nijaribu kumcheki nani mwanasheria Hamza au yeyote ambaye atapatikana kwa sasa hivi, maana ni usiku kujua taratibu ya masuala kama haya kisheria yakoje, cause kama hivyo mtoto akimbia, baba anataka kuna nini?
Yakoje?
Yaani sheria sasa wapi inaweza ikawaweka sasa mezani hawa hata DNA iweze kufanyika.
Pamoja. Mpigie.
Huyu Hamza Jabiri huyu.
Bridge.
Halo mzee baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kaka, kwema?
Salama salama bro, niambie mambo vipi?
Ase poa poa bro. Sasa
Naam bro.
nimekupigia hapa, kuna changamoto moja tumeipata.
Sawa.
Niko na DC hapa wa Insta Mwijaku, tuko na mshua wetu mzee Katorogo.
Ah, okay. Okay.
Katororo. Katorogo.
Ye mshua anadai kwamba anahisi Meddie Kagere ni mwanaye wa damu
Meddie Kagere. Mchezaji wa nani?
wa Simba.
Okay.
Yes, na hisia hizo zimekuja baada ya mchezaji huyo kusaini na Simba na jamii kule mtaani ikawa ikimfananisha mpaka wamempachika jina la Kagere, baba Kagere, Kagere huko mkoani Kagera.
Okay.
Mzee akaamua kusafiri kuja Dar es Salaam kuja angalau apate uthibitisho kama ni kweli yeye ni baba wa Kagere, lakini hiyo kutokana na historia huko nyuma miaka ya 70, miaka ya 80 aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada mmoja kutoka nchi jirani ya Uganda.
84, 85.
Okay.
Walipokuwa kwenye mahusiano, mwanadada huyo akadai kuwa na ujauzito na mahusiano yao yalikuwa ndani ya mwezi tu.
Okay.
Yeye mshua ikabidi arudi kazini kwake, ilikuwa Dodoma,
Okay.
lakini wakapotezana na mwanadada yule kutokana na kimawasiliano, akaja kuambiwa amesharudi nchini kwao.
Okay.
Sasa mshua mzee Katogoro anahisi, mzee Katorogo anahisi Meddie Kagere anatokana na kile kibendi ya.
Mwanae.
Sasa wakati tunazungumza hapa tukasema hivi sheria inasemaje, kwa sababu Kagere ameonekana kuwa yuko busy na hili swala hataki kulifuatilia kwa undani, ingawa ameshazungumza kwa mara moja,
Okay.
lakini miezi inakatika sasa. Mshua anatamani ajue tu na ajithibitishie kama kweli au sio kweli kama ni mtoto wake, ili aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ametia kambi hapa Dar es Salaam. Hivi sheria, mshua anaweza kaenda mahakamani au anaweza kaenda kokote kule ikaweza sheria wakaweza kukutana mezani, au inakuwaje kwa swala kama hili?
Okay. Kwanza lazima tuelewe kwamba Meddie Kagere ni ana umri umri wake ni age of majority ni zaidi ya miaka 18.
Yes.
Hiyo ni principle ya kwanza, lakini ishu ya pili ya kunotice ni kwamba kama baba anasema huyo ni mtoto wake, Je, Meddie Kagere anasemaje? Historia ikoje? Vitu vya kuangalia, vinaangalia kama hivyo. Historia yao ikoje? Je, mama yake Meddie Kagere anasemaje? Mama mtu. Mama yake yupo anasemaje? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kutokana na hiyo ni circumstantial evidence. La pili linaloangaliwa nyingine, la tatu ni kwamba huyo Meddie Kagere kwa kuwa yupo na huyo mzee yupo, ni swala simple. Wanaenda kwa mkemia mkuu wa serikali, wanaenda kupima DNA. DNA huwa haidanganyi. Kama ni damu yake itasema wazi tu kwamba huyu ni mwanaye, na hiko ndio kipimo cha mwisho ambacho serikali kinaitumia, na sheria iko wazi tu kuweza kujustify kwamba huyu mtoto wa nani na huyu mtoto sio wa nani. Lakini kusema tu kawaida kwamba huyu mwanangu, watu wanaweza kufanana, hiyo ipo ni binadamu. Wewe Soudy Brown, kuna mtu ambaye amefanana naye, watu wakimuona wanasema anafanana na Soudy Brown. Mwijaku hapo, master, mtaalamu mwenyewe, mzee wa Insta DC, kuna watu wanafanana nao na amefanana na Mwijaku. Sasa watu wanaweza ka trace history ikoje, unaweza kujua kwamba kweli mtu anafanana nao ni ndugu yako kweli, mama au mzee alimweka mtu mimba miaka hiyo ya nyuma, lakini hakuweza kufuatilia ule ujauzito. Nafikiri circumstances kama zipo, lakini kitu kubwa ni kuangalia DNA, ndio itatoa ripoti ya kwamba huyu ni mwanaye au sio mwanaye.
Ndio.
Lakini la tatu ni kuweza kumsikiliza mwenyewe Meddie Kagere anasemaje kuhusu hilo. Mama yake alishawahi kumweleza mzee kama huyu au jina kama hili.
Ni hilo.
Ukiweza ku accumulate hizo evidence zote, ndio utaweza kupata position na kuweza kujua Meddie Kagere ni mtoto wa nani.
Sawa sawa. Na kama Meddie Kagere yeye sasa kama hivyo yuko busy hataki, anaweza akaenda akafunguliwa kesi
Ni hayo. Kama yeye ataki, anaweza aka complain mzee kwamba ni mwanaye, aka kufungua kesi Yesu complain kwamba ni mwanaye, lakini sasa na yeye atatoa atajibu mashambulizi kwa upande wa pili kwamba huyu sio baba yangu. Sasa ndio issue itairaise hapa kwamba kama sio baba yako, sasa inaweza katoa mahakama order kwamba wakapime DNA kuweza kuprove kwamba huyu ni mwanaye au si mwanaye. Ni kesi nyingi zipo ambazo watu wana complain kwamba mtoto wa kwangu sio kwangu, lakini hatimaye DNA ndio verification kwamba nani DNA.
DNA? Okay, sawa sawa. Na kufungua kesi kama hii ni inagharimu kiasi gani?
Swala la kiasi ni swala la kukubaliana na mawakili ya haina specific kwamba kiasi fulani, no, ni watu wanakubaliana, makubaliano na mawakili wake atakawapata, then atamwambia how much.
Sawa sawa. Ni jalada ambalo linaweza likachukua miaka mingapi kuendeshwa mpaka maamuzi?
No, haina miaka hiyo, inaweza kachukua sasa hivi mambo ya kesi sasa hivi yako very speed. Anaweza kutumia miezi 6 au mwaka mmoja ikaisha. Lakini sababu issue kubwa ni kwamba kutaka kujua na kuomba tu mahakama impe ridhaa wakafanya hivi. Hizi ni kesi za kawaida, kesi za madai.
Kesi za madai.
Ni sio criminal case.
Okay.
Ni uhalali tu wa jambo, yaani kesi civil, ni civil nature.
Sawa sawa. Mzee Katogoro amekusikia hapa.
Asante sana.
Mzee Katogoro, una swali lolote
Mimi sina swali lolote.
kwenye hii hapo? Umeelewa, lakini uko tayari kufungua kesi?
Nimeshaelewa.
Sio kwa nia mbaya.
Kesi.
Sio kwa nia mbaya.
Na sisi
Maana ukisikia kesi ni kesi ya madai, eh?
Mimi simshtaki Kagere kwa sababu inaonekana kwamba itabidi nitakuwa namshtaki Kagere.
haumshtaki, unaomba approval.
Umshtaki.
Yaani pia naomba approval to confirm kama ni mwanangu au sio mwanangu.
Kweli.
Yaani haumshtaki kwa sababu unaomba ili ujiridhishe.
Kwa sababu yeye kama hivyo ni kama anapuuzia au tuseme yani yuko busy tuseme. Tufungue kesi mzee.
Sawa.
Sawa? Sawa. Basi mwambie bwana tumuone hata kesho.
Kesho mguu wako kaka.
Karibu, karibu, karibu.
Tunakuja Avis Legal.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sante bwana mwanasheria Hamza Jabir.
Amin, amin.
Shukran.
Yaani hapa sio kwa nia mbaya. Umeshaona kaka?
Ehe.
Sio kwa nia mbaya kwa sababu mzee unaona umejitahidi sana. Labda mingi sana.
Miezi mitano mingi.
Kwa hiyo tunachotaka sio kumshtaki Meddie, hapana. Ujiridhishe hata kesho kesho kutwa ukifa, ufe roho yako imesuzika, imetakata.
Sawa sawa.
Kuliko leo unakufa, wanakuja kulisha watoto wako wachache, mwingine halisi, nafsi yako kule kaburini utakuwa bado unasononeka.
Alafu unajua uzuri wa DNA, jasho lake tu chap au nywele au mate tu anatema hivi tap anachukuliwa anaenda kuna nini.
Nywele yani mate
Kwa hiyo anaenda pale tunamfuata hata sisi pale kwenda na kikopo Anatema mate, tunaondoka nacho kwa mkemia.
Anatema mate. Basi.
Yaani haina nani Kucha, nguo yake tu ile jezi tu akivua ile kamuliwa jasho kwa mkemia anamaliza DNA.
Akishajua tumepumzika.
Yaani uzuri wa DNA wala hazina nani. Hazina issue kwenye hayo maswala.
Sawa mzee mwenzangu.
Sawa sawa.
Unasema?
Uliwahi kuongea naye?
Niwahi kuongea na Kagere on behalf wa mzee. Kwanza nilimpigia simu nikajitambulisha kwamba mimi nakaa wapi Mbezi nini. Baadaye akanichenjia lugha, akaongea Kiingereza. Nikamwambia okay, twende.
Ukatiririka naye.
Naam, lakini moja ya kitu ambacho swala ambalo niuliza akasemaje, kwani kila mtu ambaye unafanana naye lazima ndugu yako? Na ni swali hilo hilo pia Kagere anapaswa kujiuliza mwenyewe kwamba yule mzee sio chizi, sio mwenda wazimu.
Ni kweli.
Kwa nini asimwambie Samatta mwenye mafanikio makubwa Tanzania kwa ni mwanae?
Kweli.
Kwa nini asimwambie mtu mwingine yeyote yule, hata Mwijaku, hata we DC, kwa we ni mwanae, au sio?
Au Mwijaku.
Kwa hiyo it makes sense kwamba Kagere anaweza kaujua ukweli, na mimi naamini anaujua ukweli zaidi kuliko hata sisi tunaojua, ila hataki kucooperate. Kwa sisi tunachokiomba sisi, sasa tunachokitaka sisi kama jamii ya Watanzania wapenda michezo, tunaompenda Kagere na tunayompenda mzee Katorogo.
Na sisi anaojua anaogopa mihela yake ile. Anajua mihela ile. Anajua tunaitaka akifa akula akifa ulisi, si unajua?
Kagere tunamuomba ashirikiane na jamii ya Kitanzania.
Sasa sina watoto. Kagere na watoto wawili.
Wangapi?
Umeelewa DC?
Wajukuu zako.
Kwa mawazo yangu mimi ningeomba Kagere ashirikiane na sisi wa Tanzania tujue, au sio?
Ndio.
Atupe ukweli. Kwani mtu kusema wewe mwanangu dhambi?
Sio dhambi.
Sio dhambi.
Au mtu akisema bwana wewe ni babangu dhambi?
Sio dhambi.
Kama sio dhambi, basi mzee akosei. Na mimi sidhani kama kiungwana Kagere kumtoroka hataki kukutana naye kama anatusaidia.
Hiyo ndo dhambi sasa.
Sasa hiyo ndio maana yake kwamba kuna kitu anakificha, au sio? Na ndicho ambacho sisi kama waandishi wa habari na jamii tunakitafuta, kwamba kama anazuia kukutana na Katorogo, mzee Katorogo, maybe there is the truth behind or beyond, ama sio?
Medika Torogo. Ndio.
Ndicho ambacho tunataka tukijue, au sio?
Mimi naungana naye kabisa.
Naam. Kwa sisi tunaomba jamii na ninyi waandishi wa habari, tafuteni ukweli, ukweli ambao upo wazi. Kama Uganda unaweza kupatikana, tafuteni. Kama kule Kigali kwa mama yake mkautafute, ili tujue, tuachane na hili jambo liishe kwa amani, kwa sababu sisi
Tunakwenda sisi tunakwenda. Huko nakuta kama mkeo.
Sawa sawa.
tunampenda Kagere awe Mtanzania, iwe open yetu, atusaidie kwenye jambo moja na jingine kimichezo. Uganda wapo more advanced kuliko Tanzania, lakini na nadhani pia ndio moja ya mafanikio. Sisi kama mimi naamini kabisa Kagere amepata shida nyingi sana mpaka kuja kufanikiwa, ama sio?
Ndio.
Na kwa uelewa wangu kama ninavyomfahamu mzee Katorogo, hana malengo ya kuwanyang'anya wazazi wa Kagere kwamba sasa wakose ile opportunity kama wazazi.
Mtoto.
Unaona eh?
Na hasa kone ulisi, kone ulisi, kone ulisi.
Naam, naam. Wataendelea kubaki na Kagere kama mtoto wao.
Ndio.
Kagere akitambua kwamba huyu ni babake, akiamua kumfanya kama babake kwa mapenzi yote na kusamea yote ya nyuma, itakuwa ni jukumu la Kagere. Asipopenda pia ni utashi wake. Hayo ndio mawazo yangu.
Ili mradi tu sisi tumekamilisha kujua biological.
Naam, biological reference yetu kama kwa mzee Katorogo na Watanzania ni kweli kwamba Kagere ni mtoto wa Kitanzania, ama sio?
Ili aisaidie Tanzania, aichezee Tanzania.
Ila tusaidie sisi kama jamii ya Watanzania tuachane na hizi propaganda za kila siku kwamba Kagere anajump, Kagere anakataa. Anakataaje wakati sisi tunaambia jambo la kiungwana tu, hatumtukani na tunampenda. Kwanza tunamwombea kama alivyosema mzee Katorogo pale, au sio?
Ndio.
Sisi Watanzania tuko hivi.
Na mzee amwone ili kwa mzee simama. Watu kusema hata urefu, hata kutembea, yani Kagere tu. Nifanye hivi.
Kweli.
Tone hivi kidogo tu hivi. Kagere tu. Bwana mzee vile, mzee Kagere mtupu. Kagere mtupu. Kaivo tena. Bwana, bwana ndio hizo story kama hiyo.
Najaribu kumpigia Kagere hapa.
Mpige Kagere? Mpige. Sasa wana hapo mazoezini.
Mazoezi wapi? Sasa hizi usiku wote huu?
Zanzibar.
Sasa atapokea usiku wote.
Hebu kumpigia.
Apokee bana na yeye naye.
Kagere ndio zake.
Apokei? Hapa nampigia WhatsApp call hapa. Lakini hata iti bado.
Kawaida.
Anaye namba wa WhatsApp Kagere?
Au
Anayo. Namba ya Rwanda hiyo.
Hii hapa hii.
Ya kawaida ipige.
Plus 3.
Hiyo ya bongo.
Lakini hii haipo WhatsApp.
Hiyo kawaida ipige.
Kagere MK40. Jamani, tuombe Mungu dua zenu apokee.
Apokee.
Umeona inaita. Fanya dua mzee.
Ombeni dua jamani, Kagere apokee.
Dua zenu. Tukae karibu na mshua hapa, anaweza akapokea.
Anaweza akapokea hapa. Sasa baba yako anafanya mazoezi usiku, mechi imeisha.
Yaani
Kwa mapinduzi. Sasa nimetoka
Kagere pokea Kagere. Au tumpigie Manara hapa.
Manara sio mtoto wako.
Msemaji labda yuko naye karibu.
inaweza kupokea siku ile walimpigia kupokea. Alafu ni mtu ambaye
Ni mtu ambaye?
Kagere.
Kagere pokea Kagere. Basi tumpigie Manara bana. Afikishe ujumbe.
Simu unayoipigia.
Awaambie huko,
Manara. Manara tena.
Msemaji.
Bwana niko namwangalia Kagere hapa Instagram.
Kwa sababu ujue nini nani?
Asi mnafananaje?
DC. Huyu Manara inabidi amwambie kama tunaenda kufungua kesi. Kesi tu ya madai.
Mpigie Manara.
Sio kwa ubaya yani, afungwe mtu jela hapa.
Sio kwa ubaya.
Au wewe unataka DC unataka mtu afungwe jela?
Sitaki. Mbona huyu hapa alikuwa anaenda Zanzibar Manara? Kile chako.
Mule mule kipo.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Kipo.
Namba unayoipigia inatumika.
Jamani Kagere.
Huyu Manara.
Au mtaenda muone.
Mmefanana sana. Angalia pia.
Hebu angalia vidole vya miguu pia.
Vile miguu. Ngoja, kuna picha hapa alikuwa ameweka chini miguu. Breeze.
Nampigia Manara video call.
Breeze kila kitu.
Hadi vidole vya miguu? Alafu hivi unajua wana nani wana fito Wote yani miguu yao imenyooka hivi, hamna vigimbi vigimbi. Sieti. Yaani vile vigimbi vya kutuna. Imenyoka yani kama milingoti. Sieti miguu yenu. Bana hii imezimwa hii.
Haiti.
Unajua masumbufu sasa hivi.
Sasa hizi saa 4 tu. Vijana hawa.
Mwanaume huyo umemuona? Kagere huyo.
MK14.
Damu yako hii jamani.
Hivi kwenye ukoo wenu kuna wacheza mpira?
Damu yangu.
Hamna eh?
Huyu atakuwa kalisi kwa mama yake. Si ndio? Bwana hapa ndio hadi mshipa hapa nao ule. Umeona mshipa hapa? Umeona mshipa huu hapa?
Eh?
Kila kitu yani.
Eh.
Umeona mshipa huu? Huu kupo.
Eh.
Huu huku, umeona?
Okay.
Ah, huyu mwanao mzee. Sio acha tumtafute. Uko tayari tuende wote Zanzibar? Eh?
Twende.
DC ujue hadi mikono humu.
Viganja kama hivi hapa. Hivi viganja kwa mfano kuna hizi hapa, umeona hizi?
Emfanya hivi.
Hizi hapa.
Mule mule.
Mimi naangalia, ngoja tafute picha.
Angalia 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 hivi.
Hizi hapa.
Kidole kilivyopinda eh.
Angalia kidole mule mule.
Hebu jishike kama mwana hapa.
Yaani hizi hapa. Akinyosha kidole chake hichi hapa, hizi hapa, hizi hapa.
Kagere akifanya hivyo
Alafu pia mnaweza mkatafuta group, blood group kama ya Kagere au ya nani hata baba.
Yaani Kagere mtupu. Fungua. Kuna picha chini kule angalia.
eh?
Ah, ile staili yako ile. Hicho ndio kinachomtoa Kagere. Mzee atakuja kuchukua mirasi.
Mzee hadi na wajukuu zako hao.
Wajukuu zako umeona eh? Unajisikiaje kuona wajukuu zako?
Nisikia vizuri.
Mwanao.
Hadi mashavu.
Mmefanana mashavu videvu. Babu vitoto. Babu, babu, babu. Eh? Uko tayari twende Zanzibar?
Uko tayari? Ehe. Breeze, tufanye mpango tena Zanzibar, tuondoke na mzee Zanzibar.
Emfanya kama umenuna hivi unaangalia hivi.
Nuna nuna. Ah, yule Breeze yule yule.
Kunja sura.
Kunja sura.
Muona vindita vya hapa eh?
Tuone Breeze.
Angalia vindita hivi.
Vitatu hivi Breeze. Da.
Mule mule.
Da. Huyu mzee damu yako mimi. Sababu sisi watu wa mikoani sisi hatunaga kitu kingine. Hii damu yako mtupu.
Ngoja nitafute pose ambalo nani Kagere amekaa hivi.
Tafuta ile chini, nenda kabisa kati na ripoti mwanzo mwanzo ndo alikuwa anakaa hivi Kagere. Akiwa mwoga sana anakaa hivi. Bwana, usiku mzito tumemfuata baba Kagere hapa tujue mbivu na mbichi. Kagere baba, shika simu. Shika simu baba. Hamna.
Angalia chini.
Takuwa hamna basi.
Hivi Kagere sasa alikuwa na miaka mingapi?
35.
Atakuwa ni 35, 34, si ndio? Bado mtoto.
Mimi bado mdogo sana.
Sema si unajua kuna umri wa kuchezea mpira na wenyewe.
Kwa ukiwa na mazoezi mazuri Breeze, hata 40 unaenda.
Kuna umri ule wa kuchezea mpira ule, yani ule unautaja.
20 wewe kuna ule 24, ile 20, 25, 27.
Ushaelewa ule umri ule unaupunguza kidogo.
Wengine walikuwa wanasema eti amezaliwa 80. 80 angekuwa anacheza mpira?
Asingo hizo. 70, 80 alikuwa na 40 na sasa hizi.
Hivi Kagere uraia wa Rwanda wa kununua ule?
Uraia wake wa Rwanda ulikuwaje?
Yaani ni kununua, si ni ananunua uraia kule.
Alihama tu akaenda kuregister kule.
Yeye anazaliwa Uganda kwa sababu sio mzaliwa kule. Ananunua uraia.
Sema ulifanya makosa. Umeona ndo umeona kuto kudharau dharau mwiba. Umeona matokeo yake kudharau. Mtoto kaja kuwa mtu mkubwa. Yaani ile mimba mimi, yani hamu yangu nirudishe maisha nyuma. Yaani hamu yangu nirudishe maisha nyuma, umpokee vizuri mwanamke, uongee naye.
Sawa sawa.
Breeze unasemaje?
Mzee, heshima yako.
Salama salama, habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Safi, habari ya kazi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Ningependa kufahamu upande wa maeneo ambayo mzee Katogoro ametokea.
Sasa pale sisi kama kwetu hapo kwa dada yake ambaye ni bibi yangu, sisi nyumba yetu jiko liko Uganda, nyumba ya kulala iko Tanzania. Yaani tuko mpakani kabisa kabisa kabisa. Na pale za siku za nyuma kabisa kulikuwepo na soko moja kubwa linaitwa Rukunyu. Lile soko hapo nyuma watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, nchi za jirani kama Kongo, Rwanda, Burundi na Kenya, kote huko.
Na mipaka hapo imepakana kote huko.
Sio mbali sana. Kwa mfano kutoka Kagera kwenda Rwanda ni masaa kidogo, kutoka Kagera kwenda Burundi ni kidogo, kwenda Kenya kidogo, kupitia njia ya Rusumo ya maji. Uganda ndo hapo hapo. Hata Kongo ya Brazzaville wala haiko mbali sana, ni masaa kidogo tu. Sasa mkubwa mno.
Mwingiliano ni mkubwa.
Na pale kwenye soko lile ukisikia kwamba ukimwi ulitokea katika mkoa wa Kagera, ulitoka pale pale katika kijiji anachotokea mzee Katorogo pale nyumbani kwetu. Na mtu wa kwanza kufa na ukimwi mimi namjua.
Okay.
Pale.
Enzi hizo.
Kabla hujasambaa kuja kote huku unapokuona
Ndio ukimwi unaanza kuja unachipukia.
ndo unachipukia. Mimi namjua mzee wa kwanza kufa na ukimwi, wanafikiri kwamba wamerogwa na Waganda, sio wamekula mali za Waganda, kwa sababu kulikuwa na soko kubwa pale. Watu wanahisi hivyo.
Ilikuwa inahisiwa hivyo.
Sasa ule mwingiliano nafikiri ndio uleta ugonjwa ule pale. Sasa wale watu walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali wanakuja kufanya biashara zao pale, zeni wanakikaa, wengine wakishazurumu wanakimbia, wengine wakizurumiwa, biashara ikiharibika wanaondoka. Mwingine akishachuma vizuri naye anaondoka anarudi kwao.
Na ni biashara gani ambazo hasa zilikuwa zinafanyika pale?
Wakati ule kulikuwa na biashara ya magendo, biashara nyingi kubwa zilikuwa ni za vitambaa vya nguo, vitenge, viberiti. Wakati ule kama mna sijui kama mlikuwa mmeshazaliwa, lakini vitu kuvipata vilikuwa ni nadra sana kupatikana. Vitu vyote vilikuwa, kwa mfano mimi nikumbuka tukiwa wadogo, sukari tulikuwa tunapangiwa wiki hii ndo tunanunua. Wiki ijayo hata ikiisha sukari hamruhusiwi kununua. Sabuni mnanunua kwa kadi.
Magari yale ya ushirika yale.
Mnanunua kwa kadi, sigara mnanunua kwa kadi. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuja eneo lile kwa sababu kulikuwa na mwingiliano mkubwa, wanafanya biashara mbalimbali. Na ndio babu aliponiambia kwamba huyo binti alikuja kutokea maeneo ya Kasensero. Kasensero pia kuna mji mkubwa ambao hauko mbali na Tanzania.
Ni kama kilomita kwetu kutoka kwetu tunavuka mto Kagera ni kama kilomita 5 au 6 hivi.
Du, karibu sana. Yaani hiyo si kama ndani ndani hapa hapa Dar hiyo.
Ehe. Ehe. Sasa wengi wanatokea kule wanavuka wanakuja huku. Kwa hiyo watu wengi si mzee Katorogo peke yake. Watu wengi walizaa huko. Hata
Na mpaka leo pengine inatokea hivyo.
sana sana. Hata mimi kuna baadhi ya ndugu zetu wengine ambao wamezaa watoto wamekuja wakiwa wakubwa. Sio yeye tu, ni wengi tu walifanya hivyo.
Kwa kule mpakani. Okay, DC. Umeona hayo mazingira lakini ulivyoelezewa.
Nimeyapenda mazingira kwenda Uganda na nje tu hapo naenda.
Kilomita 5 unajua ni sawa sawa tu na Kariakoo labda na wapi Kinondoni sijui. Au pengine hata Kinondoni mbali.
Yani Makabe na Mbezi.
Ya, na hilo ni soko ambalo, lakini hili jingine lilikuwa mpakani kabisa kabisa. Yaani ukikanyaga huku umekanyaga kwenye soko na ukikanyaga huku umekanyaga kwenye soko. Yaani pale pale mzito sana.
Mwingiliano ni mzito.
Na hata ukikuta kule upande wa hata wa kule pesa zinazotumika ni za Tanzania.
Okay.
Ndani ya Uganda kule unaweza ukaenda hata pesa ya Uganda utaka kununua kitu dukani mtu anakataa. Lakini ukiwa na pesa ya Tanzania ananunua, anakubali.
Tanzania. Kwa hiyo ni hiyo kumbe kawaida.
Ni jirani sana.
Ni jirani kawaida.
Basi ndio maana mzee
Katorogo.
Katorogo.
Katorogo aliweza kukutana na mama yake. Kagiso pale wanavuka tunatembea. Yaani saa 4 saa 7 huko.
Yeah.
Upo huko.
Yaani
Sio saa 4 saa 7, saa 4 saa 4 hiyo hiyo.
niweke vizuri. Hilo soko la kilomita 5-6 ni jingine kubwa ambalo uko upande wa Uganda, lakini ili jingine yani liko hapo hapo, yani mnatizamana tu.
Kwa hiyo unaweza ukatoka miguu mitatu tu.
Ya. Yani liko eneo hilo hilo.
Wala sio masaa, yani hiyo ni saa.
Sio masaa, ni yani ni hata kumuita mtu kwa sauti tu anakusikia.
Bana.
Yeah. Na kama pale eneo lile, kama sisi uwanja wa mpira huko upande wa Uganda. Kwa hiyo tukitaka kucheza mpira tunachezea upande wa Uganda, upande huko Tanzania hamna uwanja wa mpira.
Sasa watu wa pale manake ni kwamba kama kuna mwingiliano mzito wa namna hiyo, mtu kwenye kuamua sasa kujitambua mira ya huko au huko wanakuwa wanatumia vigezo gani?
Da.
Ukiachana na ile sasa ile mambo ya passport au nini.
Yaani pale hakutumiki passport. Kwa mfano kama mimi mwenyewe hapa shamba langu liko upande wa Uganda na kodi nalipa upande wa Uganda. Ingawa nina nyumba nyingine upande wa huku Tanzania ambayo ndo mara nyingi nafikia, lakini yani watu wanalima, mtu ana shamba upande wa Uganda lakini anaishi Tanzania, au mtu ana shamba upande wa Tanzania lakini anaishi
Okay.
Uganda.
Uganda.
Umeona hiyo DC? Huo mwingiliano huo.
Nimeona mwingiliano, nimeona. Na ndio maana tunasema sisi na Uganda ni marafiki.
Mwingiliano mkubwa sana.
Hiyo ndio dhana rais wa
Na hata sasa hivi majuzi kati hapa nilikuwepo, najua wenzetu upande wa Uganda bado swala la corona lipo, kuna maaskari pale kwenye ule mpaka.
bado.
Lakini kwa wale ambao ni wa eneo lile wenyeji ambao wanaishi Uganda na ambao wanaishi Tanzania, hata ukipita hata askari wala hakupimi wala hakuulizi, unapita na jembe lako unaenda unalima unapita huku, labda ikitokea kwa mgeni ambaye ametoka mbali, maana wale wanajuana. Kama wa mbali ndio watakutumia vigezo vile vya corona, lakini wa kawaida wanaishi kama jamii moja tu.
Okay. Sawa sawa. Basi tunashukuru sana kwa mchango wako kwa historia hiyo, maanake bado watu walikuwa wanawachanganya na tuna uhakika kabisa sasa hivi mtazamaji wa Wazee wa Mbanga ya Clouds TV ameanza kupata picha vizuri.
Historia hiyo.
Kwa nini? Yani ile eneo maana mtu akisema bwana Uganda naona kama vile mbali, lakini kwa pale Kagera pale sio mbali
Mzee alikutana na
Ni pale pale.
hivyo. Sawa sawa. Asante.
Okay, asante sana.
Mzee baba, samahani lakini.